Watu wangu wa Mbeya, hii inawagusa wote. Je, wewe ni mkazi wa Mbeya na unatafuta majiko ya gesi kwa bei ya jumla au rejareja na haujui utayapata wapi? Sasa shida basi, Sun Market Supply wamesikia kilio chako, wanakuletea majiko ya gesi kwa bei ya jumla na rejareja, vifaa vyote vya majiko kama vile bana, pipe regulator na vinginevyo. Lakini kubwa zaidi kwa watu wangu wa Mbeya, Sun Market Supply wanafanya free delivery kwa mitungi ya gesi na vifaa vyake. Na kwa wale mliopo nje ya Mbeya msijali, mnaletewa huduma hii popote mlipo, yani ni mwendo wa delivery mpaka kieleweke. Wasiliana nao kwa simu namba 0762111777 au 0626666539. Duka lao lipo Mbeya mjini karibu na Eso, kando ya shule sekondari Forest Mbeya. Sun Market Supply, huduma ya haraka, salama na uaminifu kila wakati.
Serikali ya Ufaransa imeangushwa tena baada ya wabunge kupiga kura ya kutokuwa na imani dhidi ya Waziri Mkuu Francois Bayrou siku ya Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 9, jambo linalomlazimu Rais Emmanuel Macron kutafuta waziri mkuu wa nne ndani ya kipindi cha miezi 12 peke yake. Bayrou mwenye umri wa miaka 74 aliangushwa kwa kura 364 dhidi ya 194, akibeba gharama ya makosa ya kisiasa baada ya kuamini kuwa wabunge wangemuunga mkono msimamo wake kwamba Ufaransa lazima ipunguze matumizi ya umma ili kudhibiti madeni. Kinyume chake, wabunge wa mrengo wa kushoto na wa mrengo wa kulia waliungana kumng'oa kiongozi huyo wa wastani ambaye aliteuliwa na Macron mwezi Disemba mwaka 2024. Kuanguka kwa serikali ya wachache ya Bayrou ambaye sasa inalazimika kikatiba kuwasilisha rasmi kujiuzuru baada ya kushika madaraka chini ya miezi 6 kumetonesha tena hali ya sintofahamu na hatari ya bunge kufungwa kwa kazi kwa muda mrefu wakati taifa hilo likikabiliana na changamoto kubwa za kibajeti pamoja na majanga kimataifa ikiwemo vita ya Ukraine pamoja na Gaza pamoja na mabadiliko ya kipaumbele ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Macron ambaye awali alihodhi muda wa wiki mbili kujiandaa na anguko hili tangu Bayrou alipotangaza mwezi Agasti kuwa atatafuta kura ya imani, sasa hana mgombea wa wazi wa kumrithi huyo Bayrou. Tangu Septemba mwaka 2024 ambapo Gabriel Attal alijiuzulu kufuatiwa na kuondolewa kwa Michel Bonnaré mwezi Disemba, na sasa Bayrou, Macron amelazimika tena kuanza upya mchakato wa kusaka mrithi atakayejenga makubaliano bungeni licha ya bunge la taifa lenye viti 577 kutawaliwa na wapinzani wake. Ikulu ya Macron imethibitisha kuwa rais atakubali rasmi kujiuzulu kwa Bayrou Jumanne ya leo tarehe 9 mwezi wa 9 na atatangaza waziri mkuu mpya katika siku chache zijazo. Kikatiba, Rais Emmanuel Macron ataendelea kushikilia madaraka makubwa katika sera za kigeni na masuala ya Umoja wa Ulaya na kubaki kamanda mkuu wa jeshi lenye silaha za nyuklia. Hata hivyo, ndani ya taifa ndoto zake za kisiasa zinaendelea kuyumba. Msingi wa anguko hili unatokana na uamuzi wa kushangaza wa Emmanuel Macron kuvunja bunge la taifa mnamo Juni mwaka 2024 na kuitisha uchaguzi wa wabunge ambao walitarajia ungeimarisha muungano wake na wa wastani wa kiujumla katika ukanda wa Ulaya. Hatua hiyo iligeuka kuwa pigo, ikalazimisha bunge lililogawanyika bila chama tawala chenye wingi wa kura, hali ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya jamhuri ya kisasa ya kule Ufaransa. Serikali za wachache chini ya Macron zimekuwa zikitegemea maridhiano ya muda mfupi, huku zikipitia misukosuko mfululizo ambapo wabunge wa vyama vya pinzani vya upande wa kushoto na kulia ambao hawana nguvu za kuunda serikali peke yao wamekuwa wakiungana mara kwa mara kumwangusha waziri mkuu aliyechaguliwa. Bayrou mwenyewe alicheza kamari kwa kuitisha kura ya imani, lakini hatua hiyo ikawa kosa kubwa, kwani wapinzani walitumia fursa hiyo kumng'oa na kuongeza shinikizo kwa Emmanuel Macron. Katika hotuba yake ya mwisho kama waziri mkuu, Bayrou alielezea kuwa tatizo la deni la taifa ni kama damu inayotoka kimya kimya, isiyoonekana na isiyovumilika, akiongeza kuwa hatari kubwa zaidi ilikuwa ni kutochukua hatua. Kujisalimisha kwa deni ni sawa na kujisalimisha kwa nguvu za kijeshi, ama kushindwa kwa silaha au kwa madeni, vyote huwa vinawafanya wapoteze uhuru wa taifa hilo la Ufaransa. Kufikia robo ya kwanza mwaka 2025, deni la umma la Ufaransa lilikuwa euro trilioni 3.346, sawa na asilimia 114 ya pato la taifa, ambapo huduma ya kulihudumia deni hilo imekuwa ni miongoni mwa vipengele vikubwa zaidi vya kibajeti na imechukua takribani asilimia 7 ya matumizi yote ya serikali. Wakati bunge likirejea kutoka mapumzikoni katika kikao cha dharura, wapinzani wa Macron walitumia fursa hiyo kusukuma madai ya uchaguzi mpya wa bunge Kujiuzuru kwa rais au kupata nafasi serikalini. Kiongozi wa mlengo wa kulia Marine Le Pen alimtaka Macron kulivunja tena bunge la taifa, akionyesha kujiamini kwa chama chake cha National Rally na washirika wake wangeshinda uchaguzi mwingine wa mapema wa kuunda serikali. Nikimnukuu Le Pen alisema nchi kubwa kama Ufaransa haiwezi kuishi na serikali ya karatasi, hasa katika dunia yenye misuko misuko na hatari, alizungumza Marine Le Pen. Bayrou katika juhudi za mwisho za kuokoa nafasi yake alionya kuwa Ufaransa inahatarisha mustakabali na ushawishi wake wa kuendeleza na kuongeza madeni ya takribani mabilioni, akisema kuna haja ya hatua kali za kubana matumizi, akipendekeza kupunguza matumizi kwa takribani euro bilioni 44 mwaka 2026 baada ya nakisi ya bajeti ya mwaka jana kufikia asilimia 5.8 ya pato la taifa, ikiwa ni juu zaidi ya kiwango cha juu cha Umoja wa Ulaya wa cha chini ya asilimia 3. Kwa maneno yake ya mwisho bungeni, Bayrou aliwaambia wabunge kwamba mna nguvu za kuangusha serikali, lakini hamna nguvu za kufuta uhalisia. Matumizi yataendelea kuongezeka, mzigo wa deni tayari usiovumilika utaendelea kuwa mzito na wenye gharama kubwa zaidi, alizungumza Bayrou wakati wa hotuba zake za mwisho mwisho kuelekea kuangushwa kwa utawala wake. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza pia, pengine jambo hili inawezekana linaweza likawa linachangiwa na athari za msimamo wa mataifa mbalimbali kama vile vita ya Ukraine pamoja na kule Gaza na msimamo wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Majibu hapa ni kweli. Ufaransa kwa hivi sasa inapitia katika changamoto hizo kutokana na misimamo ya mataifa kama vile Urusi, lakini pia mzozo wa kule Gaza pamoja na Ukraine. Ifahamike udhaifu wa serikali ya Emmanuel Macron, ambapo tunajua Macron ndiye kinara na mstari wa mbele ndani ya Umoja wa Ulaya katika kuiunga mkono Ukraine, kutoa msaada wa kifedha, kijeshi pamoja na kidiplomasia. Kwa hiyo kuangushwa kwa serikali ya Bayrou kunamfanya Emmanuel Macron aonekane ni mtu dhaifu kisiasa ndani ya taifa, kwa kuwa hana bunge lenye wingi wa kura. Uwezo wake wa kusukuma ajenda kubwa za kimataifa kama msaada kwa Ukraine kwa hivi sasa unaweza ukapungua. Lakini upinzani bungeni unaweza sasa kuanza kupinga bajeti zinazohusiana na msaada wa kijeshi, wakisema fedha hizo zingeweza kuelekezwa kupunguzwa deni pamoja na matatizo ya kijamii ya pale nchini Ufaransa. Lakini jambo jingine ni namna ambavyo Emmanuel Macron sasa analazimika kushirikiana na vyama vya mrengo wa kushoto. Jambo hili linaweza kuwa na maana kubwa ya kupunguza usaidizi wa kijeshi kwa Ukraine, kwa sababu baadhi ya vyama hivyo vinapinga sera za kivita na wanasema wao wanataka diplomasia zaidi na Urusi. Ikiwa nguvu kubwa itaangukia kwa National Rally ya Marine Le Pen, msimamo sasa unaweza kuwa tofauti kabisa, kwa sababu Le Pen kwa miaka mingi ameonesha msimamo wa kirafiki zaidi na Urusi na chama chake kimekuwa ni mkosoaji mkubwa wa vikwazo dhidi ya Urusi. Kwa hiyo hali hii inaweza kusababisha Ufaransa kuanza kuacha uungaji mkono thabiti katika taifa la Ukraine. Lakini jambo jingine hapa tunaweza tukaona hii inawezekana inatokana pia na athari katika Umoja wa Ulaya pamoja na NATO, kwa sababu Ufaransa ikiwa dhaifu kisiasa, Ujerumani na Poland huenda nazo zikalazimika kubeba mzigo mkubwa zaidi wa kuongoza sera ya Umoja wa Ulaya kuhusu Ukraine. Na Urusi inaona hii ni kama fursa ya kupunguza mshikamano wa Ulaya. Ikiwa Paris Ufaransa itayumba, Urusi inaweza kutumia hilo kama ishara ya kushindwa kwa Umoja wa Ulaya na kudumisha mshikamano dhidi ya Urusi. Lakini fahamike, ndani ya NATO, Marekani tayari imeonyesha kuchoka na vita vya Ukraine. Sasa chini ya Rais Donald Trump, ikiwa Macron ataangukia kwenye mtego wa kisiasa, sauti ya Ulaya ambayo inasukuma kuendeleza msaada kule nchini Ukraine inaweza ikapunguka katika viwango vya hali ya juu zaidi. Na mfahamu, Emmanuel Macron amewahi kujaribu njia mbili. Mara nyingine amekuwa mkali dhidi ya Putin, lakini pia mara kwa mara amekuwa ni mtu ambaye anajaribu kusimama kama mpatanishi ambaye amekuwa akiwasiliana na viongozi wa kule Kremlin. Sasa ikiwa Macron ataendelea kudhoofika nyumbani, uwezo wake wa kuzungumza na Putin kama kiongozi mwenye nguvu utapungua. Putin anaweza kuona huu ni ushahidi na ushindi mkubwa zaidi wa kimkakati kuwa na kiongozi wa Ulaya ambaye ameishiwa nguvu, mwenye wananchi waliokata tamaa na watu ambao wanaweza wakatilia mashaka kuhusiana na namna ambavyo Ufaransa inaweza ikaendelea kutoa msaada pale nchini Ukraine. Na hizi ni athari ambazo si tu zinatokea pale Ufaransa, hapana, zinatokea katika mataifa mengi sana. Ukitazama kule Canada wanalalamika, ukitazama huko Ujerumani na kwenyewe wanalalamika, ukitazama Hungary wanalalamika. Kwa hiyo hali kidogo katika ukanda wa Ulaya umekuwa ni mgumu, kwa sababu kitu ambacho walikuwa wanakitarajia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaonekana kwamba ni vigumu mbele ya msimamo wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Na nitawaeleza jambo.
Ulifanyika uchunguzi ambapo raia wa Ufaransa walihojiwa kwamba wana imani na serikali Emmanuel Macron, na asilimia zaidi ya 80 wa Faransa walizungumza wakasema hawana imani na Emmanuel Macron. Kwa hiyo wananchi wengi wanapinga sera za kubana matumizi na wamechoka na vita ambavyo havihusiani na moja kwa moja na maisha ya kila siku ya taifa la Ufaransa. Kwa hiyo migogoro ya kijamii na maandamano hasa juu ya maisha na gharama kubwa ya ajira inaweza ikaongeza shinikizo kwa serikali yoyote mpya kupunguza msaada wa kijeshi na kifedha kwa Ukraine ili kuweza kuzirejesha fedha hizo nyumbani, waweze kupunguza deni la taifa, waweze angalau kurahisisha maisha ya raia wa Ufaransa ambao wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana tangu utawala wa Bwana Emmanuel Macron ulipoingia madarakani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.